Fanana mimi yule Jeni nimuona, ni Jeni kabisa.
Umekosea sana maana mimi nitakuwa siongea na watu kwenye hichi kijiji, mimi na watu wengi. Na maana nitakuwa siongea na watu kwa sababu mimi na wewe ni wapenzi.
Za vidume.
Ndio maana mimi nashindwa hata kuonesha pesa, lakini pesa zipo baba.
Maana jana nilipokuwa nimezama kwenye maji kakako akaja kuniokoa.
Upo. Lakini ukishangaa shangaa utabaki kwenye mataa, utakoma mwenyewe.
Kaka, humu za maji yuko wapi?
Mbona chungulia kama mwizi?
Ni matatizo hayo. Wanawake umeshapenda.
Hapana, sasa unajua mwanangu, unajua sio umri tena.
Uzee.
Hapana, umri. Sio bado. Salama kabisa. Za nyumbani.
Hatujambo.
Wazima kabisa.
Wazima.
Asante. Na sisi tunatoka kuwajibika mtoni maji. Unajua tena maisha.
Ndio baba.
Haya haya. Mwanangu Chadi.
Naam.
Naona nawaacha.
Ah, basi nitakukuta nyumbani baba.
Sababu kazi kubwa ilikuwa ni mlima tu.
Ndio.
Asante. Lakini umakini.
Usijali baba. Hamna baba.
Ah, mwanangu.
Naam.
Oh, basi umakini lakini.
Ndio.
Babake na Jeni mkanye.
Ah, baba umelianzisha.
Ah, basi haya, maki salama mama.
Haya baba.
Haya, wasalimie.
Haya baba.
Ah, okay.
Je.
Ndio.
Mbona unatokea wapi?
Natoka nyumbani naenda kwa shangazi.
Oh, unaenda kwa shangazi.
Eh.
Vipi lakini?
Fresh.
Alafu kila ninapokuona yani najihisi sijui niko sehemu gani yani.
Hey. Chado umeanza kunidanganya.
Yani waga nakupendaga sana. Haki ya Mungu, mashallah, mtoto Jojo.
Asante na
La azizi. Alafu mbona Mungu akakupendelea?
kivipi?
Hauna kasoro.
Chado ushandanganya. Hivi kweli kuna binadamu asiyekuwa na kasoro?
Hakika yani kwako hauna kasoro.
Asante Mungu.
Eti.
Ah, mashallah. Toto.
Jeni. Funga mdomo. Hivi unanitakia nini wewe binti? Sinakuuliza unanitakia nini? Nakuuliza unanitakia nini lakini? Umetoka nyumbani unatoroka, kwanza hivi unaenda wapi?
Kwa shangazi.
Leo umetoroka nyumbani hata kuaga hujaga tuenda kwa shangazi. Hapa ndio kwa shangazi yako.
Nimekutana na huyu anatoka.
Sinakuuliza. Hapa ndio kwa shangazi yako. Mbona binti mpumbavu sana? Kwa kila siku unataka mimi nionekane kuwa mkorofi. Kwa nini? Hebu kijana. Nishakuonya mara nyingi kwa sababu ya binti yangu hutaki kunisikiza.
Nilikuwa natoka kisimani nikakutana naye hapa baba.
Hebu wewe binti. Hebu rudi. Pita kumbio. Rudi hapa. Mbavu. Sikiza. Wewe ukiendelea nitakachokufanyia wewe hutokaa unaamini. Na ukome kabisa. Koma, pumbavu wewe. Naomba nisikize kwa makini sana. Maana katika dunia hii huna baba mwingine tofauti na mimi. Na kitu ambacho nataka nikuambie ni kwamba sitoruhusu mahusiano ya wewe na yule kijana. Ili naomba ulizingatie. Yule kijana hawezi akakuoa kamwe. Na haya ndio maamuzi yangu. Na siku ambayo nitakuona ukiwa na yule kijana, nitakachokufanyia wewe hutaamini kwamba ni babako.
Yaani kuliko kuishi haya maisha bora mtu afe kuliko kuishi haya maisha.
Ufe! Endelea kuongea na haya ndio maamuzi yangu, sawa? Tena ninakuambia.
Baba Jeni.
Stop! Haya ndio maamuzi yangu na sitaji mengine.
Kumbuka yule ni mtoto Baba Jeni, yule ni mtoto jamani. Hii ni hali gani kweli ya mtu kufokafoka kufokafoka kufokafoka? Hapana kweli.
Karibu. Karibu baba.
Asante. Habari za hapa?
Nzuri, mko kwenu.
Tunamshukuru Mungu kabisa. Jeni yupo?
Jeni tulikuwa naye hapo akakorofishana baba yake hapa. Ikabidi atoke hapa akaingia ndani. Kama unaweza kwenda kumtizama huko sababu ni rafiki yake.
Naruhusika mama?
Nenda tu kamwangalia baba. Kuna shida. Baba nini?
Jeni mama.
Jeni? Mmegombana?
Amna Jeni, Jeni, Jeni mama.
Jeni wangu mie. Mwanangu, mwanangu mama. Jeni wangu mama, unaniacha na nani baba yangu?
Hivi kilio cha nini? Mbona mnamwekea kelele kwenye uwanja wangu? Kwani jana amefanyaje? Wewe kijana mpaka sasa hivi hujanisikia? Majani kimetokea?
Upweke baba Jeni ndio nisababisha mume wangu.
Kwani imesababisha nini?
Unisababisha nabaki upweke.
Hebu sikawaulizeni.
Kila mara nakwambia acha kupokea mtoto mume wangu.
Je,
Leo nimebaki mikono mitupu mie. Mume wangu. Baba Jeni umesababisha. Mwanangu na upweke mie, upweke gani wangu Mungu unanikosea. Unanikosea mie baba mie. Mama. Wangu baba. Tena kwa nani mie?
Baba.
Tena kwa nani mie? Tena kwa nani mie baba Jeni? Baba Jeni. Baba Jeni acha hivyo baba Jeni. Baba Jeni acha hivyo.
Baba.
Baba Jeni.
Baba.
Baba Jeni nikumbuke mume wangu.
Kitu gani kimekukuta na wewe baba?
Nikumbuke mume wangu, nikumbuke.
Na huo ndio ulikuwa mwisho wa maisha ya Baba Jeni, na siku hiyo hiyo ndio siku kaka aliyopatwa na matatizo ya kichwa kutokana na Jeni alivyotoweka dunia kwa siku hiyo. Ndio maana mpaka sasa hivi kaka akili zake hazipo sawa.
Nikupe tu pole kwa yote yaliyotokea.
Pole sana John. Mimi nifikiri ni madogo, kumbe ndo hayo. Pole sana.
Basi haina shida.
Niseme tu pole sana ndugu yangu. Nakupa pole kwa yaliyotokea. Na ni hadithi ambayo inahuzunisha sana. Okay, niseme tu ya kuwa ndugu yangu, unajua kabisa haya ni maisha. Na maisha lazima yawe na changamoto. Na changamoto za maisha huwa ni ngumu sana sana kukabiliana nazo. Huwa ni ngumu sana tena sana. Lakini wewe kama mwanadamu, wewe kama mwanaume, unatakiwa kupambana nayo ili uweze kurahisisha maisha yako. Hivyo tu niseme ya kuwa Mungu hajawaacha, Mungu hajawatupa. Kitu kikubwa ni endeleeni kupiga ibada, endeleeni kusali ili Mungu aweze kuwajalia. Nadhani pale mtakapoendelea kusali na kumshirikisha Mungu kwenye mambo yenu, ndipo Mungu atakapowapa kinachowastahili.
Ni kweli. Basi naomba tuniwaache niendelee na shughuli zangu za maji.
Haina shida, ila ningekuomba kwa leo pumzike. Pumzika leo. Utaendelea na kazi kesho.
Haya, asante.
Haya.
Dada Mariam,
Be.
mimi naondoka.
Bi.
Ila ngoja. Ngoja. Kwa maana leo hutotumika. Chukua hapa, mtenda atakula.
Nisaidia kwa chakula nyumbani.
Asante.
Haya.
Barikiwe sana.
Haina shida ndugu wangu.
Okay, kaka, naomba kidogo nimsindikize.
Okay.
Unajua mimi nina jambo. Kuna kitu kinanisumbua sana akilini mwangu.
Jambo gani?
Ya, vizuri sana. Hivi Bina yupo kwenye hatua gani? Na tokea vile alivyoondoka hadi sasa hivi ana muda mrefu sana. Tokea mjomba alivyofariki hadi sasa hivi sijamuona Bina. Yupo wapi na yupo kwenye mazingira gani kwa sasa hivi?
Okay, sawa. Tunajua alivyokufa mjomba wako, yule binamu wako ndo amebaki kama vile mfariji wa mjomba wako mwanamke. Kwa hiyo kuja kwake huko hamna, ni vigumu hata arudi tena. Anabaki anakaa kule kule, mfariji wa mjomba wako mwanamke.
Jua mazingira tuliooleana, tulivyokuwa tunaishi hapa nyumbani ndio ilisababisha mimi kumkumbuka. So nimemkumbuka sana Bina. Bina ni mtu mzuri sana. Mcheshi. Unaona? Kwa ningekuomba basi mama, tafuta namna yoyote ukamchukue tukae naye hapa. Sijui kama itawezekana.
Hamna, haiwezekani.
Da.
Haiwezekani. Amebaki ni mfariji tu wa mjomba wako mwanamke.
Unajua tulikuwa tushazoeana sana. Nilikuwa afu inafika stage hata nikilala namkumbuka Bina akipiga msosi nini.
Ni hivyo.
Afu hicho kitu kinanipa stress sana. Mama, jaribu kwenda kwanza kumuomba kwa mama, kwa nani, kwa mjomba kule.
Labda uwe naenda kumjulia hali afu narudi tena hapa nyumbani, lakini kuja kwake hapa haji tena hapa.
Si mambo yanakuwa magumu sasa
Au tuseme utakuwa unamtembelea kule kwa mjomba.
kwa mjomba. Ndiyo, lakini tabia ya mjomba waga hatuendani sana vile mama. Na isitoshe mimi ni mtoto wako tu pekee wa kiume.
Najua hilo.
Ni lazima nitekeleze mambo yako. Na isitoshe sasa mama, kinachonisumbua ni kitu kimoja. Nikija kuangalia tabia ya mjomba ule wa kike. Sasa nikija kukagua mamangu jinsi tunavyoishigi mimi na wewe, afu tukija kukumbuka baba naye tulivyokuwa tunaishi naye. Afu nyie sio waongeaji sana mama, kama anavyoongeaga mjomba kuu. Nitajitahidi kila niwezavyo. Niende niangalie, lakini ndo kama hivyo mamangu.
Wewe jitahidi tu. Ila binamu yako kurudi hapa hamna tena. Hatarudiaga.
Na mama, unajua mimi nasikia njaa. Na isitoshe siwezi nikaenda kwa mjomba nikategemea labda kule naweza nikakuta msosi. Labda nitaenda kukuta hivi waisha kula kwa ni lazima kushinda na njaa. Kwa hiyo ningekuomba mama, nahisi njaa sana, sitaweza kwenda.
Usihofu, ngoja nikutayarishie chakula basi. Subiri kidogo tu nakuletea chakula.
Nitashukuru sana mama. Nitashukuru sana mama.
Haya.
Hapo hapo ndo nakupendea hapo.
Okay.
Haya mama. Nalala hapa mama. Mama, ukinikuta nimelala utaniamsha.
Okay.
Kwa hapo kuona leo nakuja kunitembelea.
Kwa ume surprise.
Ya, ni jambo ambalo mimi sijategemea kabisa. Sijategemea kama utakuja leo.
Shida umezoea kila nikitaka kuja njoo tayari upo lengo na ngoja ninyate tu kimya kimya.
Je, ungenikuta sipo?
Singine kuangalia pale kwa shangazi yako.
Wapi kwa shangazi? Nisingekuwepo kwa shangazi je?
Nasema ungekuwepo pale na hapa maana sio mzururaji sana. Sasa kuna jambo nimekuja nitoka nije nikwambie. Ila naomba ulielewe, unielewe, usitafsiri vingine maana uchelewaji panic.
Unaona mimi ndo mtu wa kupanic panic.
Yaani unajua hapa mtaani yani kuna changamoto moja inayonikuta. Hiyo changamoto inayonikuta ni maana kuna mkako mmoja hivi yani sijui chizi yule sijui akili zake hazijakaa vizuri. Kila kiniona ananiita kwa jina la Jeni, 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 Jeni.
Ndiyo.
Maana huyo kaka kama chizi chizi, sijui akili zake hazijakaa vizuri. Kila anaponiona ananiita Jeni. Na si hilo tu, ni aliwahi kunikaba majuzi kati, si nilikwambia kwamba nilikabwa hapa. Huyo huyo kijana ni na alifika hadi nyumbani, yani ananikosesha amani kweli.
Anakusumbua wewe?
Ndio.
Anakuita wewe Jeni.
Ndio.
Kwani wewe ndio Jeni?
Ah.
Sasa kama wewe sio Jeni, kwa nini anakuita Jeni?
Mimi mwenyewe sielewi.
Kwani wewe kijana mwenyewe unamfahamu?
Ndio mara ya kwanza yani hivi nimemwona hivi karibuni tu, maana ni kama akili zake hazina akili sawa. Na saa zingine nikimuona tunakimbizana kama wote vichaa.
Okay, poa. Labda mimi nikuondoe hofu kuwa usijali. Usijali, mimi nipo. Nitalishughulikia hilo swala na itakuwa vizuri tu. Wala usijali.
Nitashukuru ikiwa hivyo.
Yeah.
Asante.
Haya vizuri. Alafu na kingine ni kwamba jana mimi mama kaniita na kwa ananiuliza kuhusu maendeleo yetu sisi wawili. Nikamwambia mama ya kuwa hivi soon hivi tunakaribia kabisa kukamilisha kila kitu. Na kitu kingine ni kwamba kuwa jilinde mama.
Sana ukusikia.
Unajua ni maisha eti. Nao ni moyo eti.
Naam baba.
Siku hizi mimi sikuoni vizuri kabisa mwanangu. Kipindi cha nyuma ulikuwa ukifanya kazi baada ya siku 3 4 wiki una baba pesa hii hapa. Baba pesa hii hapa. Sasa siku hizi mwanangu pesa zinaenda wapi? Zisio zinaenda kwa wanawake kule.
Hapana baba, mimi nina akili. Huenda nimekosa shule lakini nina akili. Ni kwamba tumetengeneza kundi.
Mhm.
Ya, tumetengeneza kundi la watu wa 9. Ni watu 9.
Watu 9.
Ni kwamba nikiuza dumu 20 za maji, nachukua pesa dumu 10 tunaweka sehemu moja.
Mhm. Safi kabisa.
Ya, ina maana kwamba mwisho wa mwezi tukikusanya pesa zile tunampa mtu mmoja. Na mimi ndo nimefanya hivyo kwa sababu nahitaji hali ya mjengo tubadili.
Mwanangu hapo chacha mwanangu hapo.
Mimi nahitaji tu ndio baba.
Hongera sana mwanangu.
Mimi nahitaji
Ili gofa ili. Mwanangu hongera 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 hongera.
kubwa hicho baba.
Na mimi mzembego na mimi nitakuwa kwenye nyumba ya bati eh.
Mimi nataka nikufanyie vizuri baba kwa sababu sio sisi tu kila mwaka tunakaa kwenye nani haipendezi ya.
Kwenye gofa kama ili mwanangu Haipendezi kabisa eh.
Mimi napenda nijikongoje kwa sababu nauza maji miaka mingi nauza maji, lakini inatakiwa kuwe na ubadiliko fulani.
Muone kuza vidume.
Ndio maana mimi nashindwa hata kuonesha pesa, lakini pesa zipo baba.
Zipo pesa.
Zipo kabisa.
Haisi safi sana.
Ni kweli. Ya, lakini pia vile vile nahitaji tuboreshe ile nani ile shamba la mahindi ya boreshe.
Lile shamba ndio. Asante sana.
Kwa ndo mpango wangu nilionao. Ndio maana nimefanya hivyo.
Lakini ndio una mwanzo mazuri. Gofa chini. Mzee Mbegu, mzee Mbegu. Sasa na unaonaje na upate mke?
Baba, kusema kweli sasa hivi mimi sina mpango wa kuchukua mwanamke. Ya, mimi nahitaji kwanza niboreshe kwanza.
Atujenge kwanza.
Tujenge.
Tutoke kwenye hili gofa hili.
Baba, tambua kimeingia mchanga tayari. Ameshaharibu, ameharibu wateja.
Amaribu nini lakini na wewe?
Baba, umeona? Na ndio maana mimi sipendagi dharau. Umeona dharau zake?
Sasa usipi tena mwanangu. Tulia, tulia mwanangu, tulia, tulia. Achana naye.
Sikiliza wewe, nitakulemaza wewe.
Achana naye, achana naye mwanangu, achana naye.
Shauri yako.
Kalale, kalale. Achana na John.
Baba, ndio haya anazungumza kila mara.
Lakini John, acha tabia zako.
Hapana baba, ashaharibu wateja hivyo. Sio amekuja ameroa yote.
Ulikuwepo? Ulikuwepo?
Ameharibu wateja maana sio ndo hali yake anakujaga nayo. Ameshaharibu baba, niseme tu ukweli, ameshaharibu huko. Kwa baba, mtu asizungumze ukweli.
Acha ni ndani nikaangalia kile kilichomtokea. Kwa sababu yani sio kawaida yake kuja hivyo, si ndio?
Hii hali mpaka vipi ya baba? Yaani baba anakuwa anamtetea tetea tu. Kwa hiyo mimi nisizungumze. Yaani yeye anaharibu tu, anaharibu tu, nisizungumze mimi. Kanya sasa.
Yaani nimezaa mrembo Mungu kanipa jamani. La, mtoto kweli, mtoto kaumbika. Mwanangu amependeza. Acha tu. Ah, mama Mungu kanipa kweli, nimezaa mrembo. Lakini akibadilika hapa ni nyoka.
Mama umeanza eh? Nakuuliza umeanza, si ndio?
Simekusifia tu mama.
Unisifia ndio niite nyoka?
Simekusifia. Sijakutusi mama, nimekusifia tu.
Sipendi unajua. Sitaki kabisa yani.
Sunaanza.
Alafu mimi sitaki unajua.
Sasa wewe. Basi yaishe mama, yaishe. Yaishe.
Tena nimekumbuka. Hapa mtaani ninapopita, kila mtu ananiita Jeni, Jeni, Jeni. Na sitoshe kuna yule kijana alionikaba juzi yule. Na mwenyewe kaniita Jeni, sijui mimi mpenzi wake. Kwani Jeni nani hapo?
Hao wanaokuambia hivyo, huyo kijana anakuita jina ya Jeni. Sawa. Anakuita jina ya yule ndugu yako. Sasa anafikiri labda wewe ni yule ndugu yako. Kunyaka kamtaa kote. Yeye jina yake ilikuwa tu ni Jeni. Unaona? Yeye ndo alikuwa anaitwa hilo jina la Jeni hapa kote mtaa wetu.
Alafu mama ambia majirani zako mimi sitaki shobo na watu. Wasijifanye wananijua sana. Jeni hayupo na wewe uliopo ni Betina. Tangaza jina kwa wanakijiji wako. Mama si unanijua. Utawasha moto utashindwa kuuzima. Tena mama nisikize kwa makini. Waambie majirani zako mimi naitwa Betina na si Jenifa. Kuanzia leo pita mtaa kwa mtaa. Waambie mimi ni Betina, mimi sio Jeni.
Sasa unawaambia tu.
Nataka nieleweke kwa hilo mama.
Mary, najua kwa wewe ni mahabuba wangu sasa hivi, na
Mpaka sasa hivi sitegemei kama uko kwenye ubavu wangu. Sitegemei kama wewe ni mwanamke wangu mtarajiwa sasa hivi. Kwa sababu nikikuangalia wewe mwanamke mzuri na mimi muuza maji, sikuwa nadhani kama naweza kupata nafasi kama hii.
Nilikupenda na ulikuwa ushaanza kuuza maji na nilijua kabla kabisa kukupenda. Lakini mapenzi hayachagui chochote.
wewe ndo mwanamke pekee niliyemchagua sasa hivi na nitaishi naye daima.
Asante. Kweli.
Ndio.
Basi na mimi nitashukuru wewe wangu tu peke yangu.
Halafu Mary, usishawishike na watu. Maana kuna watu wanaweza wakakushawishi, kwa nini unapendana na muuza maji? Kwa nini unapendana na muuza maji? Atakupa nini? Hebu angalia kwao. Wako hivi, wako hivi. Lakini naomba usiwasikilize. Jaribu kuziba masikio yako.
Hapana mpenzi wangu, siwezi nikamsikiliza mtu. Maana anavyokupenda.
Sawa?
Naona umependeza sana hizi ndevu.
Acha basi usiniumize bwana, unajua ndevu zinauma.
Ni kweli inabidi nipendeze kwa sababu yako. Siku hizi najitahidi kupendeza kwa sababu yako.
Kweli.
Ndio. Nakumbuka siku ile ulivyonikuta nikaanza kujificha, mpaka sasa hivi najilaumu.
Wewe ndo unaweza kukumbusha mambo ya zamani haya.
Nilikuwa naogopa maana nilivyokuona.
Vipi hali ya kakako inaendeleaje?
Oh, kaka ni kwamba hali yake kuna muda inatulia na kuna muda tena inakuja kwa kasi kutokana na kile nilichowaambia.
Oh.
Yaani hali yake haijawa nzuri kabisa. Kaka vipi?
Ndugu yangu, na furaha moyoni mwangu.
Si furaha gani tena hii?
Sogea kwanza nikwambie sana, nakwambiaje ukiwa wima?
Mimi naharakisha maji nipeleke maana wateja wangu wanahitaji maji.
Acha kwanza na masuala ya maji mdogo wangu, njoo kwanza nikupe story basi.
Basi ngoja.
Fanya chapu bana.
Kaka, lakini wateja wananingoja, hebu fanya.
Wateja wapo siku zote mdogo wangu. Unajua kwa nini? Nilikutana na Jeni.
Jeni?
Jeni huyo huyo unamfahamu wewe, nilikutana naye.
Jeni ambaye alifariki miaka iliyopita?
Achana habari za kufa mdogo wangu. Mimi jana, sio juzi, jana nilimuona Jeni na niliongea naye ana kwa ana, macho kwa macho.
La hasha kaka, huwezi kumuona mtu ambaye tayari amefariki.
Angekuwa amefariki mimi nisingemuona. Umesikia mdogo wangu? Mimi nimemuona live.
Jeni ninayemjua mimi.
Afu katika mazungumzo yake, yani kama vile alikuwa anaelekea kunikumbuka hivi.
Hapana kaka, mimi nahisi kwamba umemfananisha.
Yule ni Jeni, nilikutana naye na niliongea naye kabisa. Kweli kweli niliongea naye mdogo wangu.
Iweje mtu ambaye tumemzika akaonekana tena?
Mbona hutaki kunielewa lakini?
Atakuwa ni mtu amefanana na Jeni, kwa sababu kwa akili zangu hizi mimi siwezi nikasema kwamba umekutana na Jeni kaka.
Hivi mimi ni chizi?
Hamna, mimi sijasema kuwa wewe ni chizi.
Sikiza nikwambie, nakwambia ukweli.
Hamna.
Mimi sijalewa, ninachoongea naelewa dogo.
Mimi sijakubaliana na hiyo kaka. Hayo ni matatizo ya kusema kwamba umemuona mtu ambaye ameshafariki miaka iliyopita. Jeni hayupo katika dunia hii, kwa nini akusumbue?
Hivi mimi akili zangu hazipo eti?
Mimi sijamaanisha hivyo kaka.
Nimeelewa?
Mimi nataka nikuelekeze tu kuwa
Lakini kwa nini wewe mbishi mdogo wangu wewe? Hautaki kunielewa kwa nini?
mimi nataka nikuelekeze tu kama Jeni hayupo kaka. Basi hongera kwa Jeni kama umemuona Jeni, hongera.
Ondoka huko.
Hongera basi.
Jinga nini?
Jeni, umemuona Jeni?
Sijui amezaliwa na nani.
Hivi kaka, baskeli yangu imeenda.
Kamuulize baba au. Unaniuliza mimi masuala ya basketi?
Kwa nimuulize nani kaka?
Ushaniuzi, ushanichanganya.
Ya, unajua hapa tumefika ukweni na inatakiwa mtulivu. Unajua kabisa sehemu kama hiyo hujawahi kupafika.
Ndio, nimeona mazingira mazuri.
Ya, kwa hiyo unatakiwa utulie. Sitaki uje ukaniaibisha huko ndani. Maana nimekuamini ndio maana nimekuleta hapa. Siwezi nikakuaibisha mheshimiwa.